Namalizia kwa kukwambia usiombe utajiri ukaja kukushinda ule uendeshaji wa mali zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuhadithiane kutoka kwake yeye zile habari za Israiliyat, la nusaddiquhum wala nukadhibuhum, hatuwezi kuwakadhibisha wala kuwasadikisha, lakini yapo ya ukweli na yapo mengine yamechomekwa chomekwa. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam kulikuwa na mfalme mmoja na mali nyingi sana. Yule mfalme bahati mbaya akawa hana warithini wa kumrithi, akaandika waraka wake, karatasi yake, nitakapofariki mimi na kuombeni muifate huu wosia wangu. Mrithi wangu ni yule ambaye atakayeweza kunifariji mimi walau kwa dakika 5-10, aingie ndani ya kabri, tulale wote ndani ya lahdin, ndani ya mwana ndani, mimi nimelazwa hapa na yeye amelazwa hapa. Baada ya dakika 10 mfukueni, mtoeni, mpeni hizo mali zangu zote na ufalme wangu, kama atapatikaniwa hivyo. Sasa katika mji ule kulikuwa na mtu ambaye maisha yake duni, taabani, fakiri mmoja. Akawa amepiga mahesabu siku ya aliyofariki mfalme, akahudhuria. Baada ya kusikia ule waraka unasomwa, akasogea akasema, mimi niko tayari kurithi mali ya mfalme, kwa hivyo nitalala naye ndani ya mwanandani. Yeye kazi yake alikuwa na kishoka chake tu, shoka na mpini wake, anapita kukatakata miti, kuuza kuni na kutengeneza mkaa, anasukuma siku za uhai wake wa dunia. Hata siku hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, akawa amejidhatiti kuipata mali ya mfalme huyo. Si tunasema riziki imejileta, au sivyo? Watu wakafukua, wakamzika yule bwana mkubwa na mfalme, wakafukia. Walipomaliza kufukia kama dakika 5-10 hivi, Nabii Allahi Musa alayhi salam akawahimiza wale watu waliokuwa pale juu ya makaburi, haraka haraka fukueni. Unajua kulikuwa na kitu gani? Walikuja malaika wale ambao tunaambiwa tukifa ndani ya makaburi yetu tunaletewa malaika wawili, Munkari na Nakiri, wanakuja kukusaili maswali juu ya dini ya Mwenyezi Mungu na duniani, namna ulivyopitisha maisha yako. Vile vidume vilipofika vikawa vinaulizana, bwana vipi, mbona huyu hatujamwamsha bado, lakini yuko macho keshaka tayari tayari, na sisi tumeambiwa tuje kwa maiti huyu na ndio tunataka kumwamsha. Sasa inakuwaje? Tuanze na yupi, huyu au huyu? Kaambia subiri kwanza, kabla ya kuanza hili tumuulize huyu imekuwaje kafika hapa. Bwana mkubwa vipi? Akaambia unajua kule duniani maisha yamenipiga, hali ngumu, kwa hivyo dhiki juu ya taabu, shida, kula yangu, mavazi, mambo mbalimbali, na watoto, majukumu. Si tupo watu ambao hatujali. Min ayi babi yaakuluhu, mlango gani wa riziki anakula haramu, twende kacheza kamari, riba, rushwa, ghushi, khiana, kaua, kapora, anakula tu. Mwenyezi Mungu anasema adkhalahu aljanna, nar, atamwingiza motoni mtu huyo ambaye anakula hajali mlango wote wa riziki yake inapopitia. Nitafanyaje sasa na maisha magumu? Kufa kwako njaa au la, kama umefanya jitihadi yote, kazi umekosa na hivi na upo kwenye ibada ukafa njaa ni bora. Masahaba walilitambua hili wakafa njaa, hali ya kuwa wengine na kokwa moja na ngano ndogo kabisa wanagawana kwa tabu, mpaka wanafika kufunga mawe kwenye matumbo yao. Leo zinakuja fatwa za kiajabu ajabu, eti atakuiba ikifikia hali hiyo ruhusa. Nani kasema habari hiyo? Masahaba alikuwa alijui, na huku ni kukanusha dini manake. Kwa hivyo bwana mkubwa akaambiwa basi tulia, kama ndio hali ndio iko hivyo, tukuulize kwanza, wewe sababu yako akupatia riziki ni nini? Kishoka changu hiki mnachokiona hapo juu hapo, wanacho wenzangu wamenishikia huko. Si tukiingia kaburini tunashikiana viatu, sijui nishike simu, kipo hapo juu shoka. Haya bana, hebu tuambie kwanza, lile shoka lako umelipata pata vipi? Midomo inababaika, vidungo vinatetemeka, hana majibu ya kuajibu malaika. Shoka tu anaulizwa kitu kidogo. Ehe, na ule mpini uleenda kuchomeka pale kwenye shoka lako umepatapata vipi? Kaemewa yule bwana. Watu wanafikiria masali ya kwa Mwenyezi Mungu Ambayo ataulizwa na Mwenyezi Mungu au na malaika. Ni masali kama haya tunaulizana kwenye mitihani, darasa la 7, form 4, form 6, university, college, au sio? Dakika mbili umejibu, eh? Jamaa anatetemeka. Nabii Musa anaambia fukua kaburi haraka. Kabri linafukuliwa, yule bwana anatoka, shekhe wangu kibogoyo, kazeeka. Watu wanamuuliza bwana vipi, ndio wewe eh? Hebu ngoja kwanza, subiri, huyu anachanja mbuga anaondoka. Shoka lako liacheni, silitaki. Hata shoka kalikata. Leo sisi tunaomba mali,